Na mtazamaji, wiki iliyoweza kupita kwa kweli mazungumzo ya pande mbili hayakuweza kufanikiwa kuendelea Bomas of Kenya kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa, ila wiki hii pia mazungumzo haya pande mbili hayajaweza kufanikiwa kuendelea jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa kwa wananchi wa Kenya. Ila mtazamaji, mapema leo hii ukweli umeweza kujitokeza. Hii ni baada ya mkutano wa siri ambao umeweza kufanyika kati ya viongozi wakuu waliokuwa wako katika harakati ya kuongoza mazungumzo hayo ya pande mbili kati ya muungano wa Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, mshindi ameweza kupatikana katika mazungumzo haya ya pande mbili. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, jinsi ambavyo aliweza kuratibiwa kuwa kiongozi ambaye aliweza kuwakilisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kuwa mshawishi mkubwa wa Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye aliweza kuhusika katika mazungumzo hayo pande mbili dhidi ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aliyeweza kumwakilisha Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani imeweza kubainika kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kushindwa kutimiza walichoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya, na pia gharama kubwa ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa la Kenya kushindwa kuhidumu jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba serikali iweze kufanya hivyo. Hivyo basi imeweza kubainika kwamba wakati wowote ule kuanzia leo hii huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake mrengo wa Azimio la Umoja wataweza kutoa njia sahihi ambayo Wakenya wataweza kuifuata kutokana na kile ambacho kimeweza kufanikishwa kutokana na mazungumzo ya pande mbili. Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuongoza maandamano na kuyatangaza kwa mara nyingine kuendelea nchini Kenya?